Wajumbe wa tawi la ALAT mkoa wa Tabora wametembelea na kukagua mradi wa ujenzi wa kichomea taka na usimikwaji wa mashine ya kuchomea taka katika hospitali ya wilaya ya Tabora, ujenzi wa uzio wa shule ya wasichana Tabora Girls pamoja na miundombinu ya maji taka, ujenzi wa ofisi ya mtendaji kata ya Isevya na ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa shule ya msingi Hengere.
Hospitali ya Manispaa ya Tabora ilipokea mashine ya kisasa ya kuchomea taka kutoka Wizara ya Afya kupitia ufadhili wa Global Fund mnamo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2024, yenye thamani ya kiasi cha shilingi milioni 357. Mashine hii ina uwezo wa kuchoma taka za kilo 250 kwa saa.
Natumia tu fursa hii kuwapongeza sana watu wa manispaa ya Tabora, mstahiki meya, mkurugenzi, madiwani na wataalamu wote, ikiwemo DMO mwenyewe na wataalamu. Hongereni sana kwa kuwa na mtambo huu wa kisasa. Ni jambo linatia faraja. Kwa kweli tunawapongeza sana. Waombe tu muitunze, wataalamu mzingatie utaalamu kama mlivyoelekezwa.
Amani yao nzuri kwa muonekano wa jengo imetupa hamasa hata kwenye kata zetu. Sasa tukiamua kujenga hata kama hatuna fedha, kuna tukachukua ramani, unaenda kidogo kidogo, mwisho wa siku utakamilisha.
Katika ziara hiyo, kamati ya ALAT mkoa wa Tabora imetembelea miradi mitano yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 katika manispaa ya Tabora.
Ukiangalia umbali kutoka hapa mpaka ilipo shule ya msingi ni mbali sana. Kwa maana yake umetokea ubunifu wa hali ya juu wa kuwakomboa hawa watoto. Lakini tuwashukuru pia wenzetu wa Equip ambao wametusaidia kujenga haya madarasa na hatimaye leo tunazungumza tuna shule ya kuanzia. Kwa hiyo mimi nataka nipongeze.
Kama ilivyo ada, kamati ya ALAT hutoa mchango wa kiasi cha shilingi milioni 2 kuunga mkono juhudi za wananchi.
Sisi kama ALAT huwa tunasaidia kidogo michango kuona mahala ambapo pengine tunahitaji wananchi tuonyeshe mchango. Sasa kama wafadhili walichangia, mkurugenzi akachangia, basi na sisi kama ALAT tuna haki ya kuchangia maeneo kama haya. Tutatupelekea salamu, tutawachangia ni shilingi milioni 2 kwa ajili ya kusaidia nguvu za wananchi hapa, ili tuweze kuhakikisha kwamba na sisi tunaunga mkono juhudi za serikali.
Kamati ya ALAT mkoa wa Tabora inampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendelea kutoa fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo. Kazi imefanyika, kazi imeonekana na kazi iendelee.